Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameupanga kuwa ni kurubisho la mwezi wa Ramadhan. Suala kubwa ambalo tunajiuliza leo, mimi msemaji na wewe msikilizaji, kaifa nasta'iddu wa nastaqbilu shahr Ramadhan? Vipi tunajiandaa katika kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kwa nini swala kama hili kila mmoja ajiulize? Kwa sababu Ramadhani ni fursatun adhima, ni fursa kubwa sana Ramadhani, kama tulivyosema katika wiki iliyopita kwamba Bwana Mtume sallam alisema katika hadithi ya Talha ibn Ubaidillah, hadithi ya Imam Ibn Majah rahimahullah, kwamba kuna mmoja katika watu aliyeishi mwaka mmoja akafa kitandani, akaenda peponi mwanzo kuliko yule aliyekufa mwaka kabla ya ule, hali ya kuwa amekufa katika jihadi, ameuawa shahidi, lakini hakuingia peponi kwanza. Kwa nini? Mtume kaulizwa, Talha alimuuliza Bwana Mtume, nashangaa huyu mujahidi amekufa katika jihadi lakini kachelewa kuingia peponi, huyu aliyekufa kitandani kiange peponi. Mtume akamwambia, kwani si aliishi mwaka mmoja huyu? Kwani si aliipata Ramadhani huyu? Kwani si aliswali katika Ramadhani sijida kadha wa kadha? Basi lazima atakuwa mbele. Kuonesha fursa muhimu sana ya katika mwezi wa Ramadhani. Al-Imam Ibn Jauzi rahimahullah anasema, law qila li ahli al-qubur tamannau, wangeambiwa watu wa makaburini tamanini kitu duniani, la tamannat, wangetamani wakapata nini? Yauman fi Ramadhan au min Ramadhan, wangetamani wakapata siku moja tu ya Ramadhani ulimwenguni wakaja, wangetamani. Nani hao? Maiti makaburini. Wangepewa choice na uamuzi na uchaguzi, mnaonaje, mwataka nini nyie? Wangetamani wapate siku moja tu katika ardhi hii ambayo ni Ramadhani. Kaifa sisi tunaishi katika mji kama huu na katika muda kama huu? Tunatakiwa Ramadhani tuitumie ipasavyo kwa namna itakiwavyo. Lakini Kila anayeangalia umma wa Kiislamu, mara nyingi katika Ramadhani tunaingia na makosa makosa yetu na tunajizuia ndani ya Ramadhani, na tukitoka tunaendelea vile vile. Kama ile Ramadhani ilikuwa ni fashion fulani ya kubadilisha chakula, baada ya kula asubuhi na mchana tunakula alfajiri au alfajiri na magharibi. Ndio maana Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu hatuna alistidad, hatuna matayarisho. Hili ndio tatizo. Na tukisema matayarisho, wengi tunafahamu vibaya, tunadhania matayarisho kununua unga wa shurba, kununua mchele wa daku, kununua maharage ya iftari, kununua unga wa ngano kwa ajili ya vipopoo na kadhalika, ndio matayarisho. La, laisa hakadha ndugu zangu. Alistidadu tunakusudia sisi arruhania, matayarisho ya kiroho. Wewe hapo ulipo ni mkiwiliwili na roho, lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala anaitazama roho yako. Roho yako ndio thamani yako bila Mwenyezi Mungu, na sio kiwiliwili. Hichi kiwiliwili tunachokiringia, unachokipa asubuhi chakula kizuri, mchana chakula kizuri, kila saa wewe watafuta chakula kizuri ili kiwiliwili kiimarishe. Ndugu yangu, hichi si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala amwalikum. Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili vyenu. Nani ana six packs, nani ana kifua kikubwa, nani kajenga vizuri, nani handsome, nani mwanamke mzuri, nani ana pua ndefu, nani ana shingo iliyonyooka, nani ana kiuno kikubwa. Nani. Mwenyezi Mungu hana habari kabisa na mambo kama haya. Haya ni mambo yenu nyinyi yaliokushughulisheni wanadamu. Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu na roho zenu. Sasa hii roho, ndugu yangu Muislamu, unaitayarishaje kwa Ramadhani? Matayarisho haya ni matayarisho ya roho, sio kiwiliwili, sio material. Roho yako kuanzia sasa uitayarishe kwenda katika sehemu ambayo kwamba utakaa chini umwombe Mwenyezi Mungu siku chungu zima, siku 30 au 29. Ya Allah, tubu alayya, Mwenyezi Mungu nimetubu. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna fa'fu anni. Ya Allah, unaomba kila siku, lakini je, roho yako iko tayari kupokea msamaha huu? Swala muhimu sana. Tunaona duniani kuna timu za mipira wanakwenda kukaa katika kambi kwa sababu ya game, kwa sababu ya ligi, pengine African Cup of Nations, pengine European Championship, pengine World Cup, pengine Afrika Mashariki Cup, pengine Azam Cup, pengine wanakaa kule wanalishwa, utafikiri njiwa ama kitu gani, si unapewa chakula asubuhi, mchana chakula kizuri nini. Kuna ligi mbele inakuja, wanataka kombe wale. Yanatumika mamilioni ya mapesa kuwalisha watu kwa ajili katika ligi ikiingia wapate kushinda. Angalieni watoto skuli, maskini za Mungu mpaka watie imani, wanakwenda asubuhi alfajiri skuli, wanakaa kule kutwa nzima wanasoma. Ikifika saa 9 wanakwenda katika sijui inaitwa kempu, wanakaa huko usiku wanakesha, hawapati hata nafasi ya mutalaa wa Qur'ani wala kurudi nyumbani kwao. Kisa nini? Kuna mtihani unakuja. Angalia wafanya biashara wanapojua kuna musimu unakuja kama Ramadhani hivi, tayari wameagizia tende, wengine wameagizia sijui kitu gani, wengine wameagizia unga, wameagizia kitu kadha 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 nini. Kuna musimu wa biashara unakuja, wanajitayarisha. Hawa ndugu zangu, tulabu ni watu ambao kwamba, au watu ambao kwamba wanatafuta dunia, watafuta dunia. Kaifa anta, vipi ndugu yangu wewe ambaye kwamba wataka akhera ya Mwenyezi Mungu, wataka pepo aljanna. I'lamu anna aljanna sil'a, sil'atu rrahman wa sil'atu rrahmani ghaliya. Tambua ndugu yangu kwamba unatafuta pepo, pepo ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu, ni ghali, huwezi kupata kirahisi rahisi tu hivi hivi. Kwa hiyo jambo la muhimu sana ndugu zangu, tutanabahi kuanzia sasa, tunajitayarishaje kwa ajili ya Ramadhani? Na huku kujitayarisha ndio Uislamu. Asije mtu akadhania kwamba haya mambo ya kidunia. Hapana, huo ndio Uislamu. Rudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khairi turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Fanyeni matayarisho, jipindeni, kuweni tayari, physical fit, muwe vizuri kabisa, muwatishe maadui wa Mwenyezi Mungu. Al-istidad, matayarisho. Ramadhan ndugu zangu, ukipata siku moja tu ukabarikiwa ndani yake, siku moja tu, anta minal faizin. Kwa nini? Kwa sababu lengo la Ramadhani kukupa wewe takwa. Kila mtu anajua Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, ili mmewacha Mungu. Na huo ucha Mungu ndio watu wa peponi hao. Na huo ucha Mungu ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu alikutuambia twende na peponi na wacha Mungu. Hakutuambia twende na majumba wala magari wala wanawake wengi wala mapesa mengi wala maguo mazuri. La, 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 la. Watazawadu, chukueni zawadi mnapokuja kwangu. Fa inna khaira zadi attaqwa, zawadi iliyo bora ni ucha Mungu. Ucha Mungu unapatikana wapi? Katika Ramadhani, ndugu yangu, katika Ramadhani, katika Ramadhani, hakuna kwingine. Utashangaa katika siku za mvua, imekuja mvua ghafla, unaona vijana wa kimachinga ghafla wametoka na miavuli wanatembeza. Unajiuliza, wamenunua saa ngapi hao? Hao wamejitayarisha, wanajua kabisa kama kuna wingu hili likishuka tu wako tayari na miavuli. Mvuvi yuko baharini anavua, kuna kipindi anapandisha jahazi lake juu, analiacha kule, analichuna, anakalafati, anatia kitu gani kia anatengeneza. Utasema huyu kaacha kazi, kachoka, mbona hivi? Hajachoka huyo, anafanya matayarisho, bamvua likija anaingia kazini. Alistidad ni kwa kila kitu, ndugu yangu. Lakini sisi tumo katika alistidad katika mambo ya kidunia. Unamwona mtu anakunywa mchuzi wa pweza, anakunywa sijui alkasusi kasi ya gani, anajitayarisha na nini? Lazima uwe vizuri. Unajua sisi Waislamu, unajua nini? Unajitayarisha na nini? Una mechi? Una nini? Unakwenda kambini? Wewe shekhe hujui, mimi sijui kweli. Haya ndio matayarisho yetu. Sasa tunatakiwa tumfuate Bwana Mtume, matayarisho ya kiroho. Katika mwezi wa Shaabani Bwana Mtume alikuwa akijitayarisha kiroho, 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 na ndio maana akifunga kwa ajili ya tadribi ya Ramadhani. Ramadhani ikiingia yeye tayari yuko vizuri sana katika saumu. Na matayarisho haya uzuri wake ni kwamba kama Mwenyezi Mungu atakuchukua ukiwa katika matayarisho, basi wewe unakufa shahidi, kwa sababu umetiania mambo mazuri. Umeanza tangu sasa kujifundisha kuswali sunna hivi, kuwahi katika takbiratul ihrami kabla hajatajwa, haijapigwa, kuwahi kabla ya adhana, kabla kitu kadha. Unajitayarisha Ramadhani ikiingia uwe mkukuu. Hayo ndio matayarisho. Ukifa katika hali kama hiyo, wewe ni katika watu wa peponi, ndugu zangu. Ujitayarishe kuanza kuchukua tabia kutoa, usiwe mkali mno. Pakitajwa tu kutoa, huyo unakumbuka kanzu yako unaondoka. Ndugu yangu, unaambiwa wewe na unachotoa, utakachotoa unajitolea wewe. Humtolei mtangazaji wala shekhe wala nani, unajitolea mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema nini? Wama tuqaddimu li anfusikum, mtakachokitoa kwa ajili yenu, si kwa ajili ya imamu wala muadhini wala katibu wala chairman wala kwa ajili yako mwenyewe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin. Lakini haya mambo yataka mazoea, kama anavyosema Abdullah ibn Abbas, asema nini? Taawadu alkhair, jizoezeshe mambo ya khairi, fa innal khaira lil'ada. Haya mambo yataka mazoea, bila hivyo hata siku moja huwezi kuona raha, unaona tabu tu wewe. Ukiambiwa toa unaona balaa. Funga ya kazi gani? Kwani mimi nimeua paka? Mimi nishafanya kitu kadha kadha. Swali. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Shaaban. Jambo kuu ambalo tunatabishana kuanzia sasa, kila mmoja katika sisi awe na matayarisho ya kiroho. Roho yake aiandae kabisa kwenda kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu. Aandae jambo kama hili, roho yake iwe tayari kabisa, matayarisho. Hii ndio nukta ya kwanza katika hutuba yetu ya kwanza. Ama hutuba ya pili itakuwa matayarisho gani hayo ambayo ahlul ilmu wamependelea waumini wawe nayo, yepi? Maana yake yako mengi, lakini kutokana na muda tutataja moja au mawili tu insha Allah. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum bihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah wahda, assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fa ya ikhwati al-a'izza, usikum wa nafsi al-mudhniba bitaqwallah fattaquhu. Ndugu Waislamu, jambo la kwanza kabisa katika kujitayarisha ni kukaa chini na kuomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani. Jambo la kwanza kabisa, shay'un muhimun jidda. Kwa nini? Kwa sababu tuna siku nyingi. Leo ni mwezi 8, tuna siku karibu 22. Watakufa watu wengi sana hapa. La tadiri, huwezi kujua, pengine wewe katika wao au mimi katika wao. Pengine Ramadhani hatuidiriki. Lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu atakupa. Uduuni astajib lakum, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, niombeni nitakupeni. Umwomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa baraka, mwezi wa rehma, mwezi wa kila kitu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameahidi kwa kumtii Bwana Mtume kwamba nini, anawafunga wale watu mashetani wabaya wote na wanawafungua mashetani wazuri na kila kitu, wote wanafungwa wabaya, ili wasije wakampoteza mtu. Asije mtu akasema kwamba lakini mimi shetani kampoteza. Hakuna shetani anafungwa kila kitu. Lakini kuna kipindi kirefu hapa katikati, ile Kisutu makaburi, geti halitofungwa lile, watakwenda watu pale wengi tu, watakwenda watu wa dhuhuri, watakwenda wengine magharibi, watakwenda wengine alasiri, watakwenda pale si kadhaa, watapelekwa watu wengi sana pale. Nyanyua mikono yako Mwenyezi Mungu, muombe, ya Allah, naomba unifikishe katika kipindi mwezi huu, mwezi wa rahma. Jambo muhimu sana, ad-dua mukhul ibada, dua kwa hakika ndio ubongo wa ibada yenyewe. Wahid. Athani, jambo la pili ndugu zangu, jitahidi sana kufanya sulhu baina yako na Mwenyezi Mungu. Mwaka mzima umepita, kuna mambo mengi yamepita katikati hapa. Kuna sala umezipoteza, kuna sala umechelewesha, kuna haki za watu umechukua, kuna haki za Mwenyezi Mungu nyingi sana, kuna watu mwasengenya, kuna watu mwatukana kwa kusudi na bila kukusudia. Kuna mambo mengi hapa sana yamefanyika mwaka mzima hapa. Lete toba ya kweli ili Ramadhani ikija uwe mweupe, wataka radhi za Allah tu, akujua kwamba wewe umekusudia kweli kweli, hasa kwa sababu ni mwezi wa rehma. Na ndio maana wanasema baadhi ya maimamu, Al-Fadlu bin Iyal, Al-Fadlu ni jina lake hili, sio Fudail, Al-Fadlu asema kwamba watu waliopita walikuwa wanafanya nini? Wanamuomba Allah mista mizima, miezi 6 kabla Ramadhani, Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhani, kwa kujua umuhimu wa Ramadhani. Kwa hiyo jambo la kwanza ad-dua, la pili at-tauba. Jitahidi sana umtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyopita. Ramadhani ikija uwe katika watu ambao wataka rehema zake tu. Hili ni jambo muhimu sana, toba mbele ya Mwenyezi Mungu. Ramadhani ikija wataka rehema za Mwenyezi Mungu zikushukie. Jambo la pili na la tatu ambalo la mwisho kwa leo, as-sulhu bainaka wa baina ikhwanika. Tafuta sulhu baina yako na ndugu zako. Ndugu yangu, wewe huishi na majini, unaishi na ndugu zako, wanakukosea. Binadamu si mkamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wewe una makosa chungu zima, unakosea na watu wanakukosea. Lete sulhu. Mwenyezi Mtume anasema la yahillu limu'minin, haifai, si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumkimbia, kumnunia, kumhama nduguye fauka thalathati ayyam, zaidi ya siku tatu. Kwa nini Mtume aseme siku mbili? Kwa nini aseme haramu moja kwa moja? Kwa sababu ajua sisi ni wanadamu. Wa kullu ibn adam khata, kila mwanadamu anakosa. Unamkosea baba yako alokuzaa, unamkosea mama alokuzaa, seuze ndugu ya Muislamu. Hakuna mkamilifu. Jambo muhimu sana ndugu zangu, ni muhimu sana kweli kweli. Mwambie nduguyo, bwana, nimekosea, unisamehe. Na wallahi Mtume akasema yule anayeanza ndiyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu, wala si udhaifu. Kwa kibinadamu anadhani tu kwamba mimi ni msamaha. Ndugu yangu, ukiomba wewe ndio bora mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na ukitoa msamaha bila komo ndo kabisa. Na kutoa msamaha ndugu zangu ni sifa ya mitume. Angalia bwana mtume kapigwa mawe, karoa ni damu mpaka anazimia. Jibril anakuja na malaika anaambia nini? Tuwafanye nini hawa? Anaambia Allahumma ihdi qaumi, waongoze, hawajui hawa ni wajinga. Mwangalie Yusufu, ndugu zake wametaka kumuua, wamemtia kisimani siku kadhaa kumuua kabisa, lakini baadaye watasema nini? Nendeni bana, hapana tabu juu yenu, hapana tabu juu yenu, yaliyopita yamepita. Sote siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu atatuhesabu. Nimekusameheni. Ndugu zangu, kusamehe ni sifa kubwa sana, yataka moyo, ni sifa ya mitume. Ukiwa unajiona una moyo wa kusamehe, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unakuwa na sifa ya mitume kama hii tulotaja. Wallahu tabaraka taala yaqul wa biqawli yahdi almuhtadun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك إحسانك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطفنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe,